Maji ni changamoto iliyopo, yaani kijiji cha maji Milanzi hatuna maji,
Rudia kwenye maji hapo.
yaani
Kwenye maji bana, mpaka mara mwisho mniambia kuna chanzo cha maji tunacho kizuri, tumekigundua, nikatoa fedha kutengeneza kile chanzo, sasa maji hayatoki.
maji.
Mkaniambia tena mara nyingine tena kwamba tunatakiwa tufanye nini? Hebu nawe bwana ulikuwepo siku hiyo. Mliniambiaje?
Tusaidia 300,000, ukichanganya kweli toka 500,000 maji yatakuja.
Nilitoa sikutoa.
Ulitoa
Maji vipi hapo tena?
hapo, ndio changamoto sasa. Muhusika serikali iliyokuwepo ndio wanaweza kutolea majibu.
Mwenyekiti, lakini wale watu wa zamani huko walitengeneza chanzo kizuri, lakini kikawa kimefukiwa. Kwa sasa tukikarabati upya, tukakubaliana, nikatekeleza. Sasa shida ni nini kwenye maji? Je, kile chanzo tukiache sasa tutafute chanzo kingine? Nini tufanye?
Tulitembelewa na watu wa RUWASA, tukafika kule, wakatuagiza kwamba tuchimbe walau tufukue, tukaliangalia lile bomba ambalo Wanorwe waliliweka pale zamani, kama labda limechakaa ndo maana halifui maji vizuri. Tulichimba tukakuta kweli bomba lile limechakaa. Wakatuahidi kwamba watakuja kwa mara nyingine tena kufanya ukarabati mpya, tuchimbe walau kwenda chini, walau tukutane na maji yale ambayo walau ni mengi. Manake wao baada ya ukaguzi ule waliona ni kama chanzo cha chemichemi kimeshuka kwenda chini sana. Kwa hiyo afadhali walau tukifuate kuchimba kwa kwenda chini, afu ndo tusimike mabomba mapya tuone kama yatafua maji mengi. Baadaye walirudi tena wakayapima maji yale kuona kama je ni salama, wakakuta ni salama. Ila majibu tuliopewa mwaka huu, maana mradi ulitakiwa uanze mwezi wa 9, wakadai kwa kweli chanzo kimekuwa finyu mno, tunaweza tukaharibu pesa ya serikali.
Kama taratibu zilizokuwa zimefanyika na RUWASA, maji yale kweli ilikuwa baada ya kufanya usanifu inaonekana maji hayo kweli ni machache. Tukasema labda tuangalie, sababu tulishaiweka tayari kwenye mpango 2022/23, lakini vile vile tukasema sababu maji ni machache, kwa nini tuharibu fedha ya serikali? Tukasema basi ngoja tujaribu kuangalia kwa namna mbili au moja kama inawezekana, aidha tuwachimbie kisima ambapo tunaweza tukapampu yakaingia kwenye tenki wakaweza kutumia, au kwa tukatafuta source nyingine. Sasa kuna maji nafikiri mengi tu, kwa mfano ukiangalia source ile yakatuka kule na maji fulani yameishia Cherengani pale hayatumiki. Kwa hiyo tuangalie bana sehemu hiyo, labda kuna pia tumefanya survey baadhi ya maeneo ambapo tunaweza kuangalia labda kuna chemchem za kutosha zipo, tumefanya demarcation zile, kwa tutaangalia kwa awamu ijayo kwa bajeti ya 22/23.
Unanishauri nini mimi kama mbunge?
Kwa sasa hivi mimi nishauri tu tuwaelimishe wananchi wa tuache kwanza.
Tuache.
Ache kwanza, isipokuwa tu wananchi tu waendelee kutunza yale mazingira, kwa sababu mazingira yale yalishaharibiwa, ndio maana chemchem zikafanya zikakimbia pia. Kwa hiyo tutunze mazingira, labda kwa baadaye hapa tunaweza labda zikarudi tena upya, lakini kimsingi labda tuangalie kwa bajeti ijayo. Nafikiri sababu RUWASA kwa sasa hivi hatuchelewi, na mama mwenyewe amelitilia mkazo kwenye swala la maji. Nafikiri nani mwaka 22/23 hatutakuwa mbali, wananchi wa Milanzi watapata maji kiukamilifu.
Sio mbali, lakini unihakikishie kama alipo kwenye mpango tukapambane tuhakikishe limeingia kwenye mpango.
Lipo kwenye mpango, lipo kwenye mpango.
Maana mwisho
Ni kwamba kule tatizo wataalamu wanaokuja wangekuwa angalau wananifikia kwangu. Yaani kule kuna chanzo ambacho kinaweza kikaunganishwa, maji yale yakajengewa ka intake kidogo kama haka, afu yakaunganishwa mle kwenye intake ile kubwa, maji yanaweza kuwafikia wananchi bila tatizo lolote. Sasa tatizo ni kwamba wanapokuja hapa wananchi, wale wataalamu wanafika kwa mtu holela tu anayejua, hajui jiografia ya maeneo yale. Yaani wanaongea naye mwingine, kwa mfano ulipotoa zile 300,000 akasema kwamba maji Milanzi yanatosha, wakati kwamba hayatoshi. Kisi kwamba angekuja labda kwangu kama mwenyekiti wa kitongoji, mtawala wa maeneo yale, ninayejua jiografia na mazingira pale, ningemwelimisha kwamba bana, hapa ukiunganisha hapa, ukiunganisha hapa, maji mpaka Kasisiwe yanafika. Naomba mradi huo usiishie hapa. Yaani mradi ubaki pale pale ulipo.
tuna wataalamu, lakini kuna watu ambao wanajua mazingira hapa Milanzi. Kwa hiyo tumsikilize huyu bwana, alafu Mungu akijalia kabla tujamaliza taarifa nani ratiba nani ziara yetu tupate tuone tunafanyaje. Inawezekana hiyo budget hauna, lakini nikawa nayo. Nikakusaidia tukamaliza mradi. Lengo letu ni kuwahudumia wananchi. Hela inayokuja mfuko wa jimbo, inayokuja serikali kuu, yale yale, isipokuwa tu mama ametaka kero ya maji ifanye nini? Iishe kwa wananchi. Kwa tukifanya hivyo mama mwenyewe atashukuru. Kuna mama walijiongeza wakawa na akili ya ziada, wakaamua kutatua tatizo hili.